Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwasalimu ndugu wote mnaonifuatilia na kunisikiliza katika vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgal. Mimi ni mchungaji Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgal, na ninajua kwamba Mungu ametupa siku hii mpya kwa makusudi na anao mpango kamili na maisha yetu. Ninaomba tuende katika kitabu cha Mhubiri sura ya pili mstari wa 11. Mhubiri sura ya pili mstari wa 11 ambao unasema, kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na tabu yote niliyotabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na somo ambalo nataka leo niseme kwa ufupi ni maisha chini ya jua na maisha juu ya jua. Maisha chini ya jua na maisha juu ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa kitabu cha Mhubiri, Mfalme Sulemani, anaongelea mambo yanavyokuwa mtu anapoishi maisha chini ya jua, lakini pia maandiko kadha wa kadha katika Biblia, hasa hasa katika Agano Jipya, yanaongea maisha yanavyokuwa juu ya jua. Maandiko yanasema tumeketishwa pamoja na Kristo juu sana kuliko falme zote na mamlaka na kila nguvu. Tumeketishwa pamoja na Kristo upande wa kuume wa Baba. Mahali hapo ndipo napaita juu ya jua. Mahali pengine anasema basi mkiwa mmekufa pamoja na Kristo, basi yatafakarini yaliyo juu Kristo aliko, ambako ameketi mkono wa kuume wa Baba, juu ya jua. Lakini maisha yaliyoko chini ya jua, mwandishi anasema tunaweza tukafanya kazi nyingi, lakini mwisho kazi hizo hizo zikatupa kukanganyikiwa na kuchanganyikiwa mawazo, kwa sababu zinageuka hizo hizo kuwa laana na tatizo kwenye maisha yetu. Mambo tunayohangaikia chini ya jua. Mwandishi wa kitabu hicho cha Mhubiri anasema kila nikiziangalia sioni faida, sioni kwa nini nasumbuka kiasi hiki. Nimeziangalia kazi zote nilizozifanya, lakini mwisho wa yote nakosa faida. Yeye alikuwa ni mfalme, bila shaka aliona mateso ya kuwa mfalme ni makubwa kuliko faida za kuwa mfalme. Akaona haya nayo ni mahangaiko ya bure. Alijaribu kuwa tajiri, akawa na kila kitu, lakini akaona kuwa na kila kitu nacho hanufaiki na vyote kama ambavyo anavyo na kuvimiliki. Vingine vingi, sehemu kubwa ya mambo aliyohangaikia wananufaika nayo watu wengine. Sehemu ya kubwa ya chakula alichokitafuta wanaokula ni wengine, na yeye anakula kidogo. Naye akaona kama hakuna faida ya kusumbuka kote anakusumbuka. Amejenga nyumba nzuri, lakini mwisho wa yote, hata hivyo hawezi akalala katika nyumba yote. Wanaishi katika nyumba yote kubwa ni wengine, nayo pia akaona hiyo nayo kama haina faida. Baadhi ya watu pengine aliwahi kuwasaidia kuwatendea mema, wengine wao hawakukumbuka fadhili alizowatendea, wengine wakamfanyia vibaya na kumsaliti. Hilo nalo akaona mahangaiko yote na jitihada zote alizofanya kuwainua na kuwasaidia watu nayo ni ubatili, nayo akaita hakuna faida. Akaona wakati mwingine jinsi alivyo na hekima kuliko wanadamu wengine wote, Lakini mwisho akaona katika uhalisia wa maisha kama yeye na manufaa, hekima yake haina maisha yaliyowazidi wasiokuwa nayo. Wasiokuwa nayo nao pia wengine wana furaha, lakini wakati mwingine katika kuwa na hekima nyingi kunatokea kukosa furaha pia, kwa sababu kila jambo namna yake ya kulitazama, anatazama kwa jicho tofauti na watu wengine, na vingine anaona hatari ndani mwake kuliko wengine wanavyoona, na kwa sababu hiyo hekima yake nayo haijampa furaha inayozidi furaha ya wasiokuwa na hekima kama ya kwake. Akaona hiyo nayo imemsaidiaje? Nini kimeongezeka kwenye maisha yake yeye kama yeye? Alikuwa na vitu vingi, lakini kwa ujumla yeye ametumia neno moja, anasema nimezitazama kazi zote ambazo nimezifanya kwa mikono yangu na tabu yote niliyotabika katika kuzitenda, nikaona yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala hakuna faida niliyokuja kupata ndani mwake chini ya jua. Na mimi nilipokuwa nasoma andiko hili nikasema, hivi maisha yote yako chini ya jua? Hivi watu wote wanatazama kufurahi chini ya jua, wanatazama kufurahia shughuli zao chini ya jua, wanataka furahie maisha yao chini ya jua, walivyo na wanayoyafanya waone manufaa yao chini ya jua. Nikagundua chini ya jua haiwezekani. Mzee mmoja anaitwa Yakobo aliulizwa miaka ya siku zake za kuishi, akasema miaka ya siku zangu za kuishi ni michache kuliko ya baba zangu, lakini katika huu uchache wa siku nilizoishi nimekutana tabu nyingi. Ni siku zangu zote zimejaa tabu. Kwanza nina miaka michache kuliko miaka ya baba zangu, lakini miaka yenyewe michache imenitesa, imenisumbua, sijawahi kuifurahia. Nafurahi kidogo na bado kinachofuata ni huzuni, ni maumivu, ni majuto, ni maumivu na kadhalika. Akasema miaka yangu ni michache, lakini migumu sana. Kumbe watu wote mambo wanafanya chini ya jua hayawapi utosherevu. Wangekuwa wakuu kwa vyeo, bado wanayofanya hayatengenezi utosherevu mioyoni mwao. Wakiwa wadogo nao bado wanafanya hayatengenezi utosherevu mioyoni mwao. Wenye mali nyingi haziwapi utosherevu mioyoni mwao. Wasio nazo pia nao maskini wao hauwapi utosherevu mioyoni mwao. Chini ya jua kumejawa na mapungufu makubwa, kumejawa na mapengo katika maisha, mapengo katika mioyo, mapengo katika fikra, ambao mahangaiko yote ni kujaribu kuyaziba. Tunadhani tukila tukashiba tutaziba, tunashiba bado mapengo yapo. Tunadhani tukiendesha magari mazuri na kuishi kwenye nyumba nzuri tutaziba hayo mapengo. Tunayapata magari, mapengo yale yale yanabaki hapo. Tunajidhani tukipata madaraka makubwa, tukaongoza mataifa makubwa, au kampuni kubwa na mashirika makubwa, tukawa na vyeo vikubwa, tukawa juu ya wengine wote, tutajisikia kila kitu kimekuwa sawa na furaha yetu imetimilika. Tunagundua baadaye, pamoja na nafasi kubwa, wengine hatulali usingizi, wengine tunaona maadui ni wengi zaidi kuliko marafiki, tunajawa na hofu pengine kuliko usalama. Nayo pia hakuna utosherevu tunaupata katika kuwa na madaraka makubwa na nafasi kubwa chini ya jua. Maada mambo hayo yana hadhi ya kuwa chini ya jua, yana nafasi ya kuitwa yako chini ya jua, yana mapungufu, yana kilio, yana machozi. Wamebarikiwa wanaoishi duniani, lakini fikra zao zimepanda, wanaishi chini ya jua. Watu hao ni wale walio na imani katika Mungu, Wanatembea duniani lakini hawaioni dunia kama ndiyo kwao, wanaona kwao ni mbinguni. Wanakaa juu ya jua, wanafanya kazi zao, lakini mioyo yao na matumaini yao ya baraka yao hawaiangalii ndani ya kazi zao, wanaangalia baraka yao katika Mungu. Wako juu ya jua. Ni watu ambao hata akiwa kwenye ofisi yake, ofisi hakuita ndio tumaini lake, ndio ukomo wa furaha yake. Bado anaona ukomo wa furaha yake uko katika Mungu. Mtu huyu anaishi juu ya jua. Utampa kila kitu, lakini hakuna hata kimoja kitamtawala. Vyote anavikabidhi kwa Mungu aliye hai, na yeye mwenyewe anajikabidhi kwa Mungu aliye hai. Atakula na utoshelevu wa kula kwake anaupata kwa Mungu, sio katika tumbo lake. Mtu huyo anaishi juu ya jua, anaishi maisha yaliyo juu ya jua. Na mtu huyu siku zote akiwa katika tabu ana furaha, kwa sababu tabu sio ukomo wa tumaini lake. Yeye tumaini lake liko katika Mungu juu ya jua. Akipata vingi, bado vingi sio ukomo wa furaha yake, maana yeye yuko juu ya furaha ya duniani, bado anaona inayozidi hiyo katika Mungu. Bado ni juu ya jua, ana maisha ambayo nyakati zote zinatembelea juu ya jua. Furaha yake inatoka juu ya jua, utoshelevu wake unatokea juu ya jua, katika Mungu aketie aliyeinuliwa juu ya jua. Mungu ambaye utoshelevu wake uko juu ya jua, neema yake iko juu ya jua, madaraka yake yako juu ya jua. Na watu wote waliojificha katika Mungu, waliona tumaini katika Mungu, wanaotembea katika Mungu, utoshelevu wa kila wanakula, lakini furaha yao iko juu ya jua. Matumaini yao hayapo katika vitu wanavyokula, yamo katika tumaini walionalo katika Mungu na ushirika walionao katika Mungu. Hicho ndicho kilitofautisha Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego pamoja na wale wengine waliokuwa wakila chakula cha anasa wakati wa mfalme Nebukadreza. Maandiko anasema waliambiwa, mtakula vizuri posho ya mfalme, chakula anachokula mfalme na ninyi ndicho mtakachokula, kwa sababu mtakwenda kufanya kazi ya kifalme baada ya kuhitimu mafunzo yale ambayo walikuwa nayafanya kwa wakati huo. Watu wakala, lakini bado hazikuwatosha. Chakula kizuri, lakini kichwani hakuingii kitu, bado mitihani wanaferi. Wengine wakasema sisi utoshelevu wetu hauko katika vyakula wala uzuri tunavyokula wala maarifa yetu na hekima yetu haitokani na mahali tulipo, wala haitokani na aina ya chuo tunachosoma, haitokani na aina ya posho tulizoagiziwa, inatokana na Mungu tunayemwamini. Wakasema tujaribuni, tunataka sisi tule chakula cha mtama tu, halafu tunashushia na maji, halafu mtatuangalia afya yetu. Afya yetu haitegemei tunachokula, inategemea uzima wa Mungu uliomo ndani yetu, na uzima wa Mungu utaingia katika chakula mnachoita dhaifu, tutakula na tutanawiri. Jina la Yesu libarikiwe. Wakajaribiwa kwa siku 10, wakala mtama na wakanywa maji siku 10. Wengine waliokula vyakula vizuri vinavyoitwa vizuri vya chini ya jua wakadhofika, wakachakaa, ngozi zikakauka. Waliokula chakula kutoka katika engo ya juu ya jua wanakula katika mtazamo na imani na moyo unaoishi juu ya jua katika Mungu, wakanawiri, maana utoshelevu wao hauko katika kula nini. Furaha yao haitokani na wanakula nini, inatokana na wanachokula wanakipokeaje kwa huyo anayekitoa. Wanakipokeaje? Wanakipokea kwa shukurani, maana kimetoka kwa Mungu, Mungu atiaye afya na uzima. Wakajikuta maisha yao wana furaha, wana amani, na kwa hiyo wamenawiri. Wakafanya mitihani, baada ya kumaliza wanajua maarifa, ufahamu na hata majibu hutoka kwake aliye juu ya jua. Hayatoki katika akili za mwanadamu chini ya jua, yanatoka katika ufahamu wa kimungu juu ya jua. Waka Wakajibu vizuri, maana majibu waliopata katika Roho Mtakatifu ambaye ni yuko juu ya viwango vya chini ya jua, yuko kwenye viwango vya juu ya jua. Wakajibu vizuri. Maandiko anasema wakaonekana wamejibu vizuri mara 10 kuliko wale watu wengine. Ndugu unayenifuatilia katika kipindi hiki, najua unaweza kuwa unalia. Kinachokuuliza si shida ulionayo, kinachokulia ni aina ya maisha unayoishi. Unaishi chini ya jua au unaishi juu ya jua? Najua umekata tamaa. Kukata tamaa kwako hakutokana na matatizo unayokutana nayo, kunatokana mahali ambapo moyo wako umeuweka juu ya jua au chini ya jua. Matumaini yako umeyaweka chini ya jua au juu ya jua. Mafanikio yako unayatarajia yatokee chini ya jua au juu ya jua. Maisha yako yaliko yakiwa chini ya jua, utalia siku zote, utakosa faida ya mambo unayoyafanya siku zote, utakosa raha ya maisha unaoishi siku zote. Hata kama ungezungukwa na kila kitu kizuri, bado hutakuwa na raha. Chini ya jua hakuna utoshelevu, hakuna raha ya kweli, lakini juu ya jua kuna raha ya kweli na utoshelevu wa kila namna. Mungu wa mbingu na nchi akujalie kuelevate maisha yako, kuinua maisha yako, kupandisha viwango vya mtazamo wako na maisha yako na vya imani yako, katika kuona kila jambo unalolifanya duniani ulione kutoka kwa macho ya unayotazamia kutoka juu ya jua, si chini ya jua. Mungu wa mbingu na nchi akupe neema ya kuyafahamu nisemayo katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, naomba nikutukuze na nikubariki kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenijalia. Naomba bariki watu wako na neema ya Mungu wepo juu yao, ukawabariki na kuwatendea mema wote kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen.